Una haja kusubiri, hii ni hukumu. Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zambu. Dume suruali, dume kaptura, shauri zako limradi sipate hasara.
Waswahili, Waswahili, nimesema nisilale bila kulizungumzia hili jengele ambalo nimekutana nalo. Mnakumbuka Mange Kimambi alisema kwamba sauti zile zilizovuja akisikia Alikiba balaa litakuwa zito. Akisikia Alikiba hatomwacha salama Haji Manara, hatomwacha salama, kivumbi kitatimuka. Na kivumbi kimeshaanza kutimuka. Nikasema siwezi kulala usiku huu jamani bila kulifikisha hili, maana nisingepata usingizi kabisa. Waswahili wenzangu jamani, kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba kwenye Insta story yake ameweza kuposti posti hiyo hapo ambayo nimekuonesheni jamani. Hiyo posti jamani, mwenye akili atafikiria na kulifahamu na kulijua hilo limezungumziwa nini hapo. Lakini kwa kuwa niko hapa kwa ajili ya kukuelezeni kitu ambacho kimezungumziwa hapo, mimi Mswahili sina ajizi, ninawafafanulieni, ninawaelezeni, ninawaambieni hasa kwamba Alikiba amemlenga nani kuni hiyo posti, kuni hiyo Insta story yake ambayo leo hii usiku huu nimeamua kusema, si kwa kusema nisije kusemwa na mwenye kusema, kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema. Na leo ninasema kwamba hilo dongo la Alikiba amemtupia Manara. Manara jamani, muda si mrefu jamani, usiku huu huu kwa mida fulani hivi ilitoka post ya Mange kuhusiana na zile voice note ambazo amezivujisha, zimevuja, ambazo ni za Manara akuwasema vigogo, kumsema vibaya Alikiba, kutoa siri za ndani za Alikiba, kutoa siri za ndani za Irene Uwoya, kutoa siri za ndani za GSM. Jamani, makubwa, kitu ambacho Mange mwenyewe amekitafsiri kama si tabia ya kiwanaume. Sio tabia ya mwanaume kukaa na kuamua kutoa siri za watu za ndani kabisa. Manake huo umbea umbea. Kutiatia chumvi katika familia za watu, katika maisha ya watu, ndicho ambacho alichokimaanisha kwa Manara. Mimi jamani nanukuu maneno yaliyozungumzwa na Mange, lakini pia vile vile na haya ambayo Alikiba ameajibu ninanukuu vile vile. Kwanza picha linaanza kaweka wimbo wa Mwana FA hapo, wimbo ambao ni wadume suruali, alafu akaweka maputo pale. Ilo puto jamani, mkiliangalia vizuri puto hilo kakatikati pale kama limesinyaa, alafu kuna twiga anatizama. Nyie mmepata picha gani hapo Waswahili wenzangu? Mnakumbuka yale ambayo twiga alikuwa akizungumza? Jamani, ninaongea sasa hivi, sitaki kupiga kelele kwa sababu hapo mtawapili kwa majirani wasiokaelewa. Mimi naongeeni ninyi watu mashabiki zangu ambao nazungumza sasa hivi hapa. Naongea na ninyi ndugu zangu hapa, tuambizane. Mmekumbuka yale maneno ambayo twiga alikuwa akisema kwamba jogoo hapandi mtungi nani Haji Manara? Jamani, matusi ya nguoni haya. Sisemi kama napenda kumsema Manara, lakini yale alozungumza twiga, ambaye ndio twiga huyo ambaye tunamuona hapo katika hiyo posti ya Alikiba, twiga huyo ni Zailisa. Lakini Zailisa alizungumza kwamba mmewe aliyekuwa mumewe Haji Manara kwamba jogoo hapandi kwenye mtungi, hapandi mtungi. Maana yake ukiangalia hilo puto hapo, puto hilo ambalo lililowekwa hapo, alafu akaitagi akasema Haji Manara, yani bila kuogopa, kwa sababu Manara ameyatafuta mwenyewe, Manara ameyakoga, Manara amechochea moto sehemu ambayo yani pengine Alikiba hakutegemea hata siku moja kumvunjia heshima Manara. Lakini jamani, hizo voice kama mtu endapo ndo utazisikia, jamani, mwende huko kwa Mange. Maana unajua sasa hivi mambo yale ya umbea tu, mambo kugombania umbea, sijui imekuwaje nimetoa umbea, nimekuja kuletea. Mimi nakwambieni tu kilichotokea. Manara kachomoa betri huko, katoboa siri, si mmeona huko majibu yake? Maana yake mambo yapo. Sio kwamba tunabwabaja bwabaja tu hapa na nini. Mambo yapo.
Manara akachomwa beti, kaongea mambo mazito ya watu ya ndani. Mwisho wa picha mmeona ndo haya ambayo Alikiba kajibu huku. Alikiba kajibu, kajibu kupitia mafumbo, lakini hayo mafumbo hajafumba moja kwa moja, maana yake kaweka aliyomfumbia tu twiga. Twiga ndo kafumbiwa pale, kwa sababu sisi wenyewe Waswahili na nini, Waswahili tushafahamu bwana twiga tunamjua twiga nani, tushamjua Zailisa ndo twiga. Kwani kuna cha kuficha hapo? Hakuna. Ila hapa kuni hii baluni ambayo iliyotengenezwa hapa kama viputoputo ambavyo vina sehemu mbili, kegel na nini. Jamani, hiyo ashuo hiyo ina mithili ya ashuo. Alafu vile vile ile ashuo pale katikati namna gani imeshuka pale, haiwezi kusimama tena. Jamani, haya matusi ni ya nguoni. Naongea kama mazuri lakini si mazuri, mabaya. Haya mabaya. Lakini haya yote Manara umeyatafuta, umeyatafuta. Na hii ni usiku tu jamani, tusubiri asubuhi, makubwa yanakuja, makubwa yanakuja, kesho yake makubwa yanakuja. Mimi nimekuleteni hili jengele la leo usiku, Alafu tarudi hapa tena kutanabai na wewe, lakini ili uwe wa kwanza kupata stori zangu Mswahilina, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu jamani, hapo hiyo AfroMedia hapo usubscribe, alafu pia vile vile ulike, pia ukomenti hapo chini kwa hili haya matusi ya nguoni sasa hivi ambayo yamekithiri huko mitandaoni. Watu wanatokana na matusi ya mitandaoni. Imeanza kwa Mwijaku na mwenzie Baba Levo Mapua na mwenzie nani, Lakini haya sasa yamekuja kwa Alikiba pamoja na Manara. Jamani, watu wazima haya, watu wazima hawa wanadhalilishana huko mitandaoni. Mimi nataka komenti yako hapo, komenti hapo chini. Hili jambo limekaaje kaaje kudhalilishana, kuwekana maungo, kuingia na maungoni jamani, mambo kama haya. Jamani, mimi ni hayo tu nimeyashare ninyi jamani, Waswahili wenzangu. Tutaweza jamani, nisimalize hondo. Lakini pia vile vile nataka niwakumbushe tu kwamba Mange Kimambi aliyemuita Alikiba kwamba aje kuangalia, aende kwenye app ya Mange Kimambi kuangalia kile ambacho Haji Manara ameweza kuongea katika zile voice ambazo zimevuja, kuongea mambo mengi ya ndani ambayo ni ya siri kabisa, ambayo pengine yasingetakiwa kujulikana na watu wengine ama kujulikana kwenye public. So ndo kitu ambacho kimemfanya Alikiba amekasirika kiasi kwamba kumreveal ama kumjibu Haji Manara kupitia Insta story yake ambayo ni ya usiku huu. Jamani, hivi vitu vya moto moto, hivi ni vitu vya moto kabisa. So baada ya kusema hayo jamani, na kuwekeeni maneno aliyozungumza Mange Kimambi kabla ya haya kumuita Alikiba. So sikilizeni kwa uzuri zaidi, alafu muendelee kutafakari.
Siku zote voice note za Haji Manara, recording za Haji Manara huwa yani ni mambo ya kipuzipuzi ya wanawake zake. Recording za leo ndugu zangu ni za watu wazito kwenye hii nchi. Watu wazito kwenye nchi. Mungu, leo si, yani hapa nilipo vidole vinafanya hivi vinatetemeka, sijui nazipostije hizi voice note mimi leo. Sasa naomba kwanza niitiwe bosi mkuu wa Yanga, mmiliki wa Yanga, Ghalib. Niitieni Ghalib GSM aje kwenye app au subscribe hapa Insta. Niitieni Salah aje kwenye app au asubscribe hapa. Niitieni wake zao waje kwenye app au wasubscribe. Niitieni Irene Uwoya. Jamani, niitieni Alikiba. Jamani, Alikiba, hey, Alikiba usiku ukimwona Haji Manara, naomba umpige vichwa hata viwili ndugu yangu. Kakuchamba kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye vidole ndugu yangu. Naombeni mniitie Ruby. Nani mwingine nimemsahau? Yupo kwenye hii. Jamani, no. Haji Manara we.
Jamani, Haji Manara, uropokaji sio mtoto wa kiume, sio hivyo, sio kwa uropokaji. Kayamwaga Haji, kayamwaga masiri, kayamwaga yote, kayamaliza. He? Umbea wa leo ni umbea ambao hata mange ningekuwa siwezi kuupata nikawapa ndugu yangu leo katuletea Manara umbea wa watu wazito. He! Ndugu zangu, natetemeka. Nimechanganyikiwa ndugu zangu, nimechanganyikiwa. Mimi mwenyewe naogopa kupost. Haya, niwakute ndugu zangu. Ziko voice note hizi tatu.